Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Klabu ya Young African Sports Club imemtambulisha aliyekuwa beki wa pembeni wa Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda kama mchezaji mpya klabuni hapo akitokea Singida Black Stars yenye maskani yake huko CCM Liti Singida. Mwenda ambaye anacheza nafasi ya beki wa kulia pia anamudu kucheza kama beki wa kushoto. Anatarajiwa kuja kutibu matatizo yote kwenye nafasi ya beki wa kulia na kushoto, na anakuja kuwa changamoto kwa Kouassi Attohoula, Yaoyao, Chadrack Boka, Nickson Kibabage na Kibwana Shomari, ambapo ameonekana kuandamwa na majeraha sambamba na viwango pia kushuka. Unadhani ujio wa Israel Patrick Mwenda, je, atakuwa ni tiba kweli kwa upande wa Yanga? Licha ya kwamba Yanga imeendelea kushuka kiwango, Yanga imeendelea kuwa ni timu ya kawaida kabisa, tofauti na hapo mwanzo ilivyokuwa ikionekana. Klabu ya Yanga imezidi kuonekana kuwa ni ya kawaida sana kabisa, tofauti na hapo mwanzo. Lakini uongozi wa Yanga umeamua kufanya hivi, kuvunja rekodi ya kumsajili Israel Patrick Mwenda ambaye mwanzo alikuwa akiitumikia klabu ya Simba Sports Club, lakini hatimaye akaachana na Simba Sports Club na hatimaye akaenda kujiunga na Singida Black Stars, lakini hatimaye wananchi wameamua kumchukua ili aweze kuja kujiunga na timu ya Yanga. Je, unadhani ujio wa Israel Patrick Mwenda atatibu kweli majeraha ambayo yapo katika timu hiyo ya Yanga? Unadhani kweli atatibu majeraha yote ambayo yapo kwenye timu ya Yanga? Maana Yanga imeendelea kuwa ni ya kawaida sana, lakini mpaka sasa hivi bado sababu zimezidi kuwa ni nyingi, lakini pia wachezaji wa Yanga viwango vyao vimeendelea kushuka kabisa na kuwa vya kawaida. Lakini ukiangalia pia Yanga wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia timu zote ambazo wamecheza kwenye raundi ya kwanza, timu ya kwanza wamepoteza, lakini timu ya pili tena wamepoteza. Je, unadhani kwa mwendo huu Yanga kweli watafika hatua inayofuata kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika? Lakini ukiachana kwenye ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, je, unadhani msimu huu mwaka 2024 2025, unadhani ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League watauchukua kweli au wataupoteza tena? Hebu tudondoshe maoni yako, tutumie komenti yako hapo kuhusiana na usajili wa Israel Patrick Mwenda. Tutumie wewe unamwona vipi, atakuja kutibu majeraha ya Yanga? Hebu tumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.